Na kitu kimoja tunacho kilio chetu kikubwa sana, na viongozi mnapopata uongozi mnatukimbia Butende, tunaangamia, kwa sababu hichi kibanda hichi hapa hichi mnakitaka hichi hichi, kwa kuwa mshakuwa kupata uongozi, sisi watu kwa wadogo twende wapi? Na maisha ndo haya, tukakange njaa ya wapi? Tokea tu kule soko la kule tumekuja tu katikati ya njia, lakini pia tumerizika napo. Viongozi mnapopata uongozi mnatukua, mnatunyanyasa si wana wadogo. Haya, mwekezaji huyu hapa tumemkubali, tena tunamsidai kweli kweli. Mwekezaji huyu huku tumemkubali. Je, huu mtaro mje mwekeze? Tunalia huu mtaro, usienda mtaro wako. Basi pia mnamwepa mwekezaji, na nyinyi ndio wa viongozi wetu huko tu. Na ukafika si makamu wa kwanza, basi tukakutaka si hatukupati, mlango ufungwa, hatufiki hata kwa siku moja. Je, twenda wapi? Na leo hapa kuna tuambia tunaomba urais, tushakubali, lakini je, kesho kutwa kushapata tutakupatia wapi na kushakuwa rais? Lakini jina tu hilo, lakini baadaye hatukupati ngo, na baada ya leo hapa utapata kura upiti siku moja, utasema iko kuna kima tu. Hili ni suala sugu.
Mimi kilio chetu hapa Mbutende, tunazalilishwa maeneo yetu, tunapewa, tunakwambiwa kanapewa mwekezaji, lakini mwekezaji tumefuatia kanasema kamwe kapewa. Sasa huyo aliyompa hatunamtambua nani? Kwa hivyo kilio chetu maeneo hapo juu, hili silo hapo juu, hapo lipo hapo eneo letu, tumepigana sana, lakini hatujapata chochote. Tunapangwa tu, kesho njoni, kesho njoni. Sasa yule kuku akalia wana kukubali wale wana, lakini tukaenda hatuna kitu. Kwa hiyo mheshimiwa, kilio chetu maeneo yetu tunanyang'anywa, bali tunakwamba tunauza, lakini tunamauza bemo hatuseme mahuwa ndo tushauza wenyewe, lakini yako maeneo yetu tunanyang'anywa kwa nguvu.
Hii ni nchi yetu, lazima tuambizane ukweli. Hapa hakuna muhali wala hakuna protokoli. Tukitaka kuyazungumza mambo ya nchi, mambo mawili lazima tuyaondoe: muhali na protokoli. Mimi kanifurahisha Zero anasema mkishakopewa hamuji, ndio mkitaka kutafuta suluhu ambizaneni ukweli. Tunayosema ndio yaliyopo, na sisi tunakiri kwamba kweli, kwa sababu hatujatengeneza mfumo wa serikali kuwajibika, viongozi kuwajibika kwa watu. Ndio jamani tunalotaka kuliondoa, na ndio ahadi sisi ya chama chetu, ndio ahadi ya chama chenu. Hili mimi nachukua dhima, nachukua ahadi kwenu, nachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, nikijua nina dhima juu ya hili, kwa sababu haya maisha mafupi, kwa umri huu niliofika, kama kupata nishapata, kama sijapata sipati tena, siwezi kuja kutafuta leo hapa. Waswahili wana msemo, kama hukushiba kuli wako ushibi kurambwako. Tunachosema ahadi ya chama chetu ya mwanzo, lazima tuje na mfumo, tuje na katiba mpya ili iweke misingi ya serikali waliochaguliwa kwanza wapatikane kweli kwa njia ya wazi. Na jamani, inawezekana katika nchi hii tukafanya uchaguzi wala tusikae roho juu. Anayekwenda baharini akenda akapiga kura, kisha akaenda na shughuli zake, mama ntilie akaenda na shughuli zake, anayepaka saukili akapaka saukili, anayekwenda ofisini akaenda ofisini.
Cha kwanza tutarudi katika misingi ya kuitambua ardhi ya kila mtu, zikiwemo ardhi za hizi za vijiji. Kuna wanaita communal land, yani ardhi za kijamii, za makaburi, za nini, za kitu gani. Hilo ndio la kwanza. Inshallah Mwenyezi Mungu, katika jambo ambalo tutalifanya mwanzo, tutalitanguliza mwanzo katika hizo siku 100 za mwanzo, ni kutengeneza mipango ya kuandaa utekelezaji wa sheria zetu za ardhi, na la kwanza kuweka utaratibu wa ardhi yote ya Zanzibar iliyokuwa haijatambuliwa itambuliwe na isajiliwe. Na uzuri wa siku hizi kusajili tena kwa karatasi. Wale wanaokuja kuitambua, akisimama hapa inamwambia wewe uko pahala fulani, namba yake hapa, jamaa pana namba, kipembe kile pale kina namba, kipembe kile pale kina namba. Wenyewe kitaalamu wanaziita coordinate. Kwa hivyo ukishaziingiza kwenye mfumo, wewe ukiingiza tu namba ya pale, namba ya hapa, namba ya pale, namba ya pale, namba ya pale, ukiingia kwenye mfumo inakuja inakwambia hapa ni Matemwe, pahala fulani kuna kibanda hichi.